Walimu wa shule za msingi na sekondari wametakiwa kushirikiana kikamilifu na wazazi na walezi kwa kufundisha maadili mazuri kwa wanafunzi na kupiga vita tamaduni za kigeni. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM wilaya ya Bukombe mkoani Geita, Hassan Mohamed, siku ya kilele cha wiki ya wazazi wilayani hapa, wakati akizungumza na wanachama waliokuwa wamehudhuria sherehe hizo kiwilaya kata ya Uyovu.
Walimu nawaomba sana, malezi yameshuka mno, kama alivyosema malezi wangu hapa, watoto. Ndio maana sasa hivi serikali imeamua kuwatoa boarding watoto kuanzia la kwanza mpaka la nne. Hali imekuwa mbaya sana. Naomba walimu tuwafikishie watoto, tuwafundishe, tuelimishe njia bora ili wasome waje tusaidie.
Upande wake, katibu wa Jumuiya ya Wazazi CCM wilaya ya Bukombe, Majaliwa Rajabu, aliwaomba wazazi kuelekeza watoto kuanzia ngazi ya familia, huku viongozi akiwataka kutembelea mashuleni kutoa elimu.
Kwa niwaombe wazazi wote, viongozi wote wa jumuiya ya wazazi, kama mtendaji wa jumuiya ya wazazi, niwasihi na niwaombe tukafanye tukajitahidi kuwaelekeza watoto wetu, wazazi wetu tunaoishi nao kule, vijana wetu, na tujitahidi kutembelea mashule yetu. Tumeelewana? Tujitahidi kwenda kutoa elimu kama hizi kwenye shule zetu, tukaongee na wazazi wetu, tukaongee na wazazi wenzetu, tukaongee na walimu wenzetu kule. Haya tuliyoaswa hapa.
Jaza Komba akizungumza kwa niaba ya mgeni rasmi, katibu wa elimu, malezi na mazingira mkoa wa Geita, alisema hali ni mbaya kwa watoto.
Tuwasaidie watoto wetu. Maadili yamepungua sana na tunakokwenda ni kubaya. Wanawake ni wengi kuliko wanaume, lakini sasa kinasikitisha, wanaume wale wale ambao ni wachache na wenyewe wanageuka kuwa wanawake. Sisi tunalisikia hilo? Yaani wanaume wale wale wachache, lakini na wale wale wachache na wenyewe wanatamani kuendelea kuwa nini? Wanawake. Tutafika wa baba, tutafika,
Choka sana.
tutafika. Tumechoka sana eh? Na kizazi hakiwezi kuendelea kwa sababu mwanamke yule anakuwa mwanamke wa kubumba, sio mwanamke sahihi na sio halali. Sasa sisi wenyewe inawezekana tukawa salama, lakini kizazi chetu hakiko nini? Hakiko salama. Watoto hawa wanatumia sana mitandao ya kijamii, wanakumbana mle na mambo ambayo hayawahusu. Kwa hiyo anachokifanya mtoto yeye maisha yake ni kujaribu na kukosea.
Mwalimu wa Uyovu Sekondari Joseph Mchuma aliomba serikali kufuta michezo mbalimbali ya kamari ikiwemo ya kubeti licha ya wamiliki wa michezo hiyo kulipa kodi serikalini.
Mimi sijui niiteje, lakini kuna dhana ya michezo ya kubeti. Hii dhana ya michezo ya kubeti kuwepo pamoja na mitambo ya kisasa ya kuchezea kamari imesababisha vijana wengi waone kwamba ni fursa sahihi kwao na inaweza kuwapatia kipato, na pengine kwa sababu katika mazingira yetu wanakosa ushiriki wa pande zote mbili kumuhimiza katika elimu, yeye anaona kwamba kupitia njia ile inaweza ikamsaidia kwenye maisha yake. Kijana anaenda na 200, jioni anarudi na shilingi 10,000. Kesho ukimwambia kuingia darasani hawezi akakuelewa kabisa. Ataona kwamba ndio njia sahihi. Na katika mazingira yale wengine hawana pesa. Katika kufata mkumbo wanajikuta wanaingia katika mambo mengine. Wanaweza kurubuniwa kama mambo ya usagaji na vitu vingine, wanapewa pesa na hao watu. Kwa hiyo wanaona kwamba ni mojawapo ya njia ya kuwasaidia kuishi. Anapata 10,000 katika mazingira hayo ambayo hata baba au mama yake hajawahi kumshikisha mkononi. Kwa Hiyo katika mazingira haya pia inakuwa ni changamoto katika malezi na makuzi ya watoto.
Katika maadhimisho hayo, Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Bukombe imepanda miti 1000 ya vivuli katika taasisi za kiserikali. Nikiripoti kutoka wilayani Bukombe mkoani Geita, Ernest Magashi wa Bukombe Sasa OnlineTV.